Na mtazamaji, tutoke kaunti ya Wajir tuchanganye maguu hadi kaunti ya Machakos ambapo wakazi kadhaa kutoka sehemu za Kyeleni na Donyo Sabuk, kaunti ndogo ya Matungulu, kaunti ya Machakos, waliandamana hii leo kulalamikia kile walichokitaja kuwa kuhangaishwa na serikali ya kaunti ya Machakos, wakisema hakuna maendeleo yaliyotekelezwa katika sehemu hiyo. Maandamano hayo yalikuwa makubwa na hata kuwalazimu maafisa wa polisi kutoka kituo cha Donyo Sabuk kurejea katika kituo cha polisi baada ya kulemewa na idadi kubwa ya waandamanaji.
Wakati wa maandamano hayo, wakazi walipanda miti na mboga kwenye barabara ambazo sasa hazipitiki kwa sababu ya kutokarabatiwa wakati wa msimu huu wa mvua.
Tangu tulipofanya uchaguzi imekuwa tu ikielezewa ya kwamba tutajengewa barabara, tutawajengea barabara, na kama vile mmeona tangu mahali tulipoanzia maandamano ni matope na ni ile black cotton soil ambapo ukikwama pale inaweza ikakuchukua hata siku mzima.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Donyo Sabuk waliopelekwa kukabiliana na maandamano hayo walilazimika kurejea katika kituo chao baada ya kuzidiwa na idadi kubwa ya waandamanaji. Waandamanaji hao walilalamikia kuharibika kwa barabara za sehemu hiyo, ukosefu wa dawa hospitalini, ukosefu wa misaada ya kulipia karo na kutelekezwa na serikali ya kaunti hiyo.
Kama bursary ilikuwa inapewa tu wale watu wanajiweza, wale ambao hawakujiweza hawakupewa bursary. Bengu ni vile vile tu ilipewa na hata ilikuwa inauzwa, na hatutaki hiyo. Kama nakuja chini utuelezee vile itakuwa.
Tunasema barabara ni mbaya na itengenezwe. Hatuna mambo na kitu ingine. Ile ingine ni mahospitali. Tunaambiwa mahospitali iko na madawa na ukienda hapo unatumwa kwa chemist.
Hivi ndio itakuwa sasa mtindo. Manake wanasema kazi, wanakuja wanapiga kura, lakini kazi haifanywi. Kule bungeni tunapatiana pesa za kutengeneza barabara. Tukishapeana pesa tunashinda tukizungushwa hapo, mheshimiwa, hakuna pesa za mafuta, hakuna pesa za mafuta, trakta haziko, nini zimeharibika, lakini watu wangu wanashindwa, pesa zinakusanywa, kwa nini hatutengenezewi barabara?
Sasa wanatoa wito kwa gavana Wavinya Ndeti ashughulikie malalamishi yao na kuleta maendeleo katika sehemu hiyo, wakisema amekuwa ofisini kwa zaidi ya miaka 2 na hajaleta maendeleo katika sehemu hizo licha ya wao kulipa ushuru kama wakazi wengine wa kaunti ya Machakos.
Sisi tunataka kujua maendeleo tutapata. Tulikuchagua, ulikuja huku ukatulilia, tukakupea kura, lakini hakuna kitu unatufanyia. Mawe zinakatwa huku, kaunti inapata pesa mingi kutoka huku na hatufaidiki.
Waandamanaji hao walisema wataendelea kugoma hadi pale gavana Wavinya atakapotekeleza matakwa yao. Christine Matunda, Darubini Wikendi.